Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya siku hii ya leo. Leo Mama Kanisa anatupa nafasi ya kufanya kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia. Tusikilize sehemu ya Injili ya leo. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya siku hii ya leo, tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia. Huyu ni mama wa Mungu na mama yetu. Katika somo la kwanza tunaona Nabii Isaya akitoa utabiri wa ujio wa mtoto mwanamume, mtoto ambaye atakuwa nuru, ataondoa giza na kuondoa mateso yote ya wanadamu. Atazidisha furaha ya watu wake kama furaha ambayo wanayo wakati wa mavuno. Ni mtoto huyo ambaye amezaliwa kwa ajili yetu, atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, na ni mpango wa Mungu kuwakomboa wanadamu katika taabu zao. Utabiri huu wa Nabii Isaya unajidhihirisha katika sehemu ya Injili ambapo malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda kumpasha habari, kwenda kumwambia mama yetu Bikira Maria juu ya mpango wa Mungu na nini ambacho kinaenda kutendeka katika maisha yake. Utabiri huu unatimia kwake mama yetu siku hii ya leo. Kwa namna ya pekee, Mama Bikira Maria anapokea ujumbe huu kwa moyo wa shukrani. Ndiyo, ni mama wa Mungu mteuliwa, lakini kama mwanadamu anakuwa na ile hofu, je, mambo haya yatawezekana vipi? Lakini malaika Gabrieli anamtia moyo, anamwambia usiogope, usiogope. Na mama huyu katika moyo wa unyenyekevu na shukrani kwa maneno haya anapata nguvu, kwa sababu anaambiwa umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na utamuita Aliye Juu, na Bwana Mungu ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndugu zangu, taifa la Mungu, huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu kuweza kuwakomboa wanadamu. Anamtumia mama yetu Bikira Maria kama mama yetu katika kuleta ukombozi kwa wanadamu, katika kumwokoa mwanadamu katika taabu na shida. Na mama huyu katika unyenyekevu mkubwa katika kukamilisha mpango wa Mungu, tunasikia baada ya haya yote hakuogopa mila na desturi za kwao, hakuogopa changamoto zozote. Yeye alipokea kwa moyo wa shukrani na kwa maneno ya unyenyekevu anasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Huu ni unyenyekevu.
Huku ni kuruhusu mpango wa Mungu uweze kukamilika katika maisha ya mwanadamu. Tumwombe Mungu atusaidie tunapofanya kumbukumbu hii, nasi pia kwa kuiga mfano wa Mama Bikira Maria Malkia, tunaalikwa siku ya leo daima tuondoe hofu zetu, tuondoe mashaka yetu. Mungu anapopanga jambo lake hakuna mwanadamu anayeweza kulizuia. Ndio maana Malaika Gabriel anamwambia Bikira Maria, usiogope. Na mama huyo anajua kwamba huu ni mpango wa Mungu, naye anautii kwa unyenyekevu. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwangu. Je, mimi na wewe katika maisha yetu ni mara ngapi tumezungukwa na hofu ya kibinadamu? Ni mara ngapi tumekata tamaa kutokana na changamoto za hapa na pale? Ni mara ngapi tumeshindwa kusonga mbele katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya hapa ulimwenguni kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya uoga? Leo tunaambiwa tuige mfano wa Bikira Maria, tusiogope na tuwe wanyenyekevu katika kuisikia, kuitii na kuitenda sauti ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyetoa tafakari hii ni mimi Padre Gemini Moringe Laizer, padre wa shirika la Wakamiliani, nafanya utume katika parokia ya Yombo Kiwalani.